Yes, watazamaji wa Foxe TV, leo tupo na dada yetu hapa Love D, na moja ya story ambayo mpaka sasa hivi tumetukuta tumeamua kufanya naye ni kuhusiana na story yake, mikasa ambayo amemkuta bwana. Nakwambia ameshawahi kutembea na jini akazaa naye na mambo mengine akaendelea. Tutajua kilikuwaje na ilikuwaje na ilitokeaje, na mpaka sasa hivi yupo hapa na bado yupo katika muonekano mzuri tu wa kiurembo na maisha mengine anaendelea. Dada Loveness, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, mzima?
Fresh.
Mzima kabisa.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Hebu dada Loveness, tungeanza labda kujua mkasa zaidi na historia mzima kuhusiana na hii historia ambayo labda umetuambia na unatamani kuwafikishia watazamaji wajue kabisa na wenyewe wapate kuelewa.
Mimi kiukweli nilivyokuwa umri wa miaka kama 15 au 16 kama sikosei. Nilikuwaga na changamoto, kuna mkaka fulani hivi alikuwa ni mweupe sana.
Alikuwa mweupe sana.
Yaani alikuwa anapenda kunifuatilia yani kimapenzi, anapenda yani nikitumwa, kwa sababu mamangu mimi alikuwa anapenda kunituma sana, kwa sababu mimi nilivyokuwa kidogo umri wangu umefika kwenye miaka 14, 15, yani nilikuwa kwa ufupi mimi nilikuwa ni mwepesi sana. Yani nikiagizwa na wahi. Kwa hiyo mamangu alikuwa anapenda sana kuniagiza kusema ukweli. Sasa alikuwaga akiniagiza kila siku, huyo mkaka tunakutana sehemu ile ile, yani sijawahi kuenda sehemu nikakutana naye labda sehemu nyingine, ni hapo hapo, na ananisimamisha, ananiambia mimi nitakusaidia, mimi nitakuwa mkombozi wa maisha yako, we binti, mimi nimekupenda. Na
Sehemu gani hiyo ambayo labda huwa anakusimamishaga?
kipindi hicho ni mkoani Tabora, Kaliua, kuna sehemu inaitwa Kaliua Urambo. Kwa watu wa Tabora na mikoa ile na wilaya zake watakuwa wanafahamu Kaliua iko wapi. Kwa hiyo basi akawa kila nikipita ananiita, "Huyu dada, mimi nakupenda, naomba nikubalie, mimi sio mtu mbaya kwako, mimi ni mtu mzuri tu, na isitoshe nitakusaidia, utakuwa katika mazingira mazuri." Mimi nikamwambia mimi bado nasoma, na isitoshe mimi mama yangu bado ananisomesha.
Na kipindi huko una umri wa miaka mingapi?
Miaka 15 au 16 kama sikosei. Basi ikaendaenda kama unavyojua sisi wanawake, afu isitoshe hata na umri wangu pia ulikuwa ni umri mdogo, ni umri ambao bado unaweza ukadanganywa na chochote, unaweza ukadanganyika na chochote. Basi ikaendaenda ikafika kama mwezi, yule kijana ananifuatilia. Siku hiyo mimi nikasema hebu huyu kijana leo nifanyaje, nimkubalie. Ingawa nilikuwa bado sijakuwa na mwanaume, sijawahi yani kutembea na mwanaume wala sijawahi kuwa na mwanaume wa aina yoyote. Nikasema ngoja nimkubalie, inawezekana ana kitu cha ziada ambacho anaweza akanisaidia kwenye maisha yangu au la. Basi siku hiyo mimi nikamkubalia, ila sikumkubalia kwamba labda
Kipindi hicho huyo mwanaume hakujua jina lake zaidi zaidi, ulimjua tu muonekano au kumuuliza kitu chochote kuhusiana na jina?
kwa haraka haraka kusema ukweli mimi sikumuuliza jina. Sikumuuliza jina, ila ni mweupe, yani ni kama Mwarabu fulani. Ni mzuri, kwa muonekano ni mzuri, alafu ni kijana mdogo tu, ni mzuri. Basi mimi nikawa nikipita pale ananifuatilia. Siku hiyo nikawa nimemwambia basi sawa, nimekukubalia, ila itabidi univumilie, mimi bado ni mwanafunzi, soshe bado nasoma, na alafu isitoshe mimi naishi tu na mama yangu, babangu mimi alishafariki, ila nipo naishi na mama yangu mzazi ndo ambaye ananilea mimi. Basi tukawa tumekubaliana. Baada ya kuwa nimekubali, sasa nikawa nashangaa. Ile siku nimemkubalia, nimekaa kama siku tatu hivi. Siku hiyo nilivyopita akaniita, akanipa hela nyingi kiasi cha kwamba mimi hizo hela sijawahi kushika. Sijawahi tu kushika hizo hela kwa ufupi. Nimeenda mpaka nyumbani nikasema, sasa huyu mbona amenipa hela nyingi? Alafu sasa hizi hela ni shingapi kwani? Hata kuhesabu sijui. Yaani ni hela nyingi. Basi nilivyofika pale nimekaa na zile hela ndani, naogopa jinsi hata ya kuzitumia. Nazitumiaje? Mama ataniuliza kwa sababu bado ni mwanafunzi, bado ni umri wangu ni mdogo, na isitoshe mamangu anajua kabisa wazi mimi sijaanza wanaume.
Okay, na hizo hela kwa makadirio ilikuwa ni kama kiasi gani?
Kwa hizo hela inaweza kuwa ilikuwa labda kama milioni 3 hivi au milioni 2 kwa makadirio tu ya haraka haraka. Basi
Kumuuliza na wala kukataa hizo hela alikuwa kijana kupa?
siwezi kukataa hela, haiwezi kukataliwa jamani, tuache masiala. Kwa mtu yoyote hawezi kukataa hela. Kwa haraka haraka hawezi kujua kwamba hizi hela ni za nini, ila huwezi kukataa hela.
Basi mimi nimechukua zile hela nimeondoka nazo mpaka nyumbani, baadaye nikatoka nazo nje nikaenda kuna jirani ambaye ni rafiki yake mama kabisa, nikaenda nikamwambia naomba unifichie siri, mimi kuna mwanaume amenipa hizi hela ila sijui amenipa shingapi. Akazihesabu zile hela, kitu kama alisema milioni 2 au 3, maana imekuwa ni muda kidogo, si muda mrefu ila ni muda kidogo, kama milioni 2 hivi au milioni 3. Akaniambia hii hela ni nyingi sana, amekupa nani? Nikamwambia kuna mwanaume amenipa. Akasema mwanaume ni wa design gani? Mbona amekupa hela nyingi, umri wako ni mdogo? Na je, umepanga kuzifanyia nini? Nikamwambia hizi hela mimi nitafanyia tu mambo mengine. Akasema lakini si unamjua mama yako ni mkorofi. Mama yako akishajua kwamba wewe umeshaanza wanaume mpaka unapewa hela kama hii, unaweza ikawa ni tatizo. Nikasema sasa kwa hiyo unanishauri mimi nifanye nini ili mradi mama asije akamaindi? Kwa upande wako wewe unanishauri mimi nifanye nini?
Okay, hivi labda kwa kitu kingine labda huyo mwanaume akukwambia labda anataka kitu gani, amependea kitu gani kutoka kwako?
No, yeye alivyoniambia, aniambia mimi anahitaji mapenzi ya dhati na mimi, anahitaji kuzaa na mimi. Yaani kwa kifupi alivyoniambia anahitaji kuwa na mimi kimahusiano. Ikiwezekana anioe kabisa kwa jinsi alivyoniambia mimi. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo sasa basi mimi nilivyokuwa na zile pesa nimekaa nazo ndani ya wiki, nilikuwa naenda nazo shule natumia kidogo dogo mpaka shuleni walinishangaa. Mbona sasa hivi nimekuwa na matumizi yale ya hali ya juu tofauti na hapo zamani. Si unajua labda mzazi wako anakupa 500 au 1000 uende nayo. Hasa kuona mtu unaenda hadi na 20,000 30,000 shule unachezea, unanunulia wenzio vitu nini, kuna utofauti fulani. Kwa hiyo mother alivyoniona nimeanza kuwa na utofauti kuanzia hata mavazi, maana nilianza kununua nguo, vitu vingi tu, mother ikabidi akae na mimi aniulize. Niambia hivi. Akaniambia, Love mwanangu, mbona ninakuona sikuelewi? Nikamwambia kwa nini? Sema sasa hivi kuna nguo mpya unanunua, vitu vingi unafanya, lakini sielewi wewe pesa unatoa wapi, wakati pesa ninayokupa mimi haiwezi kukidhi haja ambazo wewe ukanunua nguo, ukafanya nini, yani ukafanya vitu vingi.
Okay, Loveness. Kwa hiyo ina maana hizo hela zote alikuwa kwenye ulimpa huyo mama jirani akushikie.
Hizo hela nilimpa yule mama jirani anishikie, kutokana na umri wangu nilihofia mama yangu anaweza akaangalia angalia akapekua katika begi zangu akakuta ile hela, alafu mimi nikashindwa jinsi gani najisaidia.
Na huyo mwanaume wako akukupa masharti yote wakati anakupa hiyo pesa?
Kwa kweli hakunipa masharti. Alichoniambia pesa hii utakuwa unatumia katika matumizi yako ya shule nini basi. Kwa hiyo nikaendaenda, akaja akaniambia sikio mimi naomba nifanye mapenzi na wewe. Nikamwambia mimi sijawahi kufanya mapenzi.
Baada ya muda gani hapo akaanza kuomba mapenzi na wewe?
Hapo imeisha kama wiki mbili toka amenipa ile hela. Sasa nikaanza kumwambia mimi hapa mimi sijawahi kufanya mapenzi. Najiuliza nitakapofanya mapenzi je itakuwaje? Akanambia wewe usijali, hakuna kitu ambacho mtu anazaliwa anajua, mimi nitakufundisha. Nikamwambia basi sawa, lakini mimi naogopa mimba kwa sababu bado ni mwanafunzi. Akasema sasa hivi wala usijali katika hilo, mimi nitajitahidi, hutopata ujauzito. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Basi kama wiki nilimpa appointment kama wiki hivi, nikakutana naye. Sasa kuna siku, hakuna siku ambayo ilinistua sana kama siku ambayo mimi nilikuwa chooni. Yaani mimi tu mwenyewe nilikuwa chooni, nikaanza kujiuliza. Nikachuchumaa chini nikajiuliza, kwa sababu nilikuwa bado sijawahi kufanya mapenzi. Nikachuchumaa chini nikajiuliza, hivi mimi kwa hii sehemu hii, nikajishika hizi sehemu zangu za siri, hivi kwa hii sehemu yangu ya siri nilivyo, hivi mwanaume anaweza akafanya chochote kitu hapa na mimi? Yaani nikawa hadi najaribisha kama kuweka kidole fulani ili nihakikishe. Maana nilivyokuwa najaribu niko mwenyewe tu chooni, nilivyokuwa tu najaribu mara pap, nikamuona yule kijana ametokea, lakini sijajua katokea tokeaje yule kijana kule chooni. Ghafla akaanza kuniambia usipende kufikiria mawazo ambayo huna uhakika nayo katika nafsi yako. Ni vema ukafanya kitu ambacho unahisi kitakuwa ni kizuri kwako. Alafu akafutika. Sasa mimi nikawa najiuliza, mbona kabla sijamjibu alafu huyu mtu kafutika kaondoka, ameondoka wapi?
Yaani muda huo amekutokea chooni na wewe wala kushtuka kuona yule labda mtu ambaye anafanana na mtu ambaye wewe ni mwanaume wako.
Kiukweli nilishtuka sana. Nilihisi hivi atakuwa ni yeye au sio yeye au nimeota.
Au nimewaza mawazo mengi mengi, nimejikuta nimechanganya, ila sio kweli. Ni mtu kabisa ametokea afa akaniambia hivyo, afa akafutika. Mimi sikufikiria hilo, nikaendelea kuwa nafanya shughuli zangu. Nimekaa kwenye mida ya jioni hivi, mama akanituma, akaniagiza sokoni. Nimeenda sokoni nikakutana naye. Nikamuuliza hivi, kuna mtu hivi na hivi hivi na hivi, nikahadisia nilikuwa chooni, nilikuwa nafikiria 1 2 3, kuna mtu akatokea kama wewe. Akasema sio kweli, mimi sijatokea, mimi siwezi kutokea chooni.
Alikukatalia yani?
Yeye alinikatalia, mimi siwezi kutokea chooni. Mimi natokeaje chooni? Siwezi kutokea chooni. Basi alivyoniambia hivyo mimi sikuendelea kumfuatilia. Basi imepita kama wiki ndo tukaenda siku hiyo tukaenda kufanya mapenzi mimi na yeye. Tukafanya mapenzi. Kwa kweli kila nikikaa nikifikiria mapenzi ya jini na ya binadamu yako tofauti. Hapo ndo niliamini huyu mtu sio mtu wa kawaida.
Yaani baada ya nini ukafanya mapenzi?
Baada ya kufanya naye mapenzi, kwa sababu toka nilivyokuwa na yeye,
Kwanza hebu tuelezee situation hiyo wakati umemwambia ulikutana naye chooni, alikutokea chooni, ikawaje baada ya kumwambia hivyo na yeye akachukua reaction gani, na baada ya hapo ilichukua muda gani ukadate naye yani
yani nilivyomwambia mimi nimekuona chooni, umetokea chooni kabisa, kuna maneno haya na haya umezungumza. Akasema mimi nitokee chooni, Love D, mimi sijatokea chooni. Sijatokea chooni, mimi nielewe, niamini, sijatokea chooni. Kwa nini unakuwa una hofu na mimi? Kwa nini unapoishi na mimi kwanza una wasiwasi? Jiamini. Unahisi nini? Nikamwambia hapana, nimeuliza tu, inawezekana mawazo nilichanganya, au inawezekana situation ninayofanya inawezekana imenichanganya, lakini sio kweli. Akasema basi poa. Yaani hapo kama wiki ndo tulifanya mapenzi. Kama wiki. Akanambia njoo, tukakutana kweli, tukaenda tukafanya mapenzi. Ilikuwa yani ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza nimefanya mapenzi. Fanya mapenzi nikarudi.
Ilikuwaje labda hiyo siku ya kwanza una date naye?
Ile siku ya kwanza kama unavyojua mwanamke unavyokuwa bikra lazima kuna hali fulani itakuwepo. Kuna hali fulani utaumia, unaweza ukatoka damu kidogo, lakini haikunisumbua sana, ila kwa mara ya kwanza nilivyofanya naye mapenzi, yaani nilijikuta kama nimetoka kwenye ulimwengu wa kawaida niko ulimwengu tofauti. Yaani sijui nilijikuta niko vipi. Yaani huwa kila nikikaa nikiwaza huwa. Basi nikafanya mapenzi nikarudi, na hata nilivyorudi nyumbani
Haukuona labda utofauti kabisa kama huyu ni mtu ambaye sio binadamu wa kawaida?
nilihisi, kwa sababu hata manukato jinsi anavyonukia, yaani ananukia sio binadamu wa kawaida, ananukia manukato yule kaka. Kwanza ni mzuri, sijawahi kuona mwanaume mzuri kama yule, ananukia. Yaani sijui nisemeje. Basi nimefanya nilivyorudi nikawa na hofu hofu, wasiwasi, labda mama atanijua. Si unajua unapokuwa msichana mdogo unakuwa ujielewi, lakini nikawa na wasiwasi labda mama atanijua, labda hivi. Lakini nilikuwa tu na wasiwasi mama atanigundua, kwa sababu unapofanya kitu unakuwa uko tofauti, ila mama hakunigundua. Hakunigundua wala hakuniuliza labda ulikuwa wapi, hakuniuliza, maana nilitumia muda mrefu, nilitoka kwa muda mrefu, alijua tu labda nipo kwa marafiki zangu, hakuniuliza na wala nini. Kwa hiyo nimekaa, tuliendelea kuwa tunakutana vile, lakini nilijikuta niko tofauti, sio kama yani nakuwa tofauti. Yaani sijui nilikuwa nakuaje, alafu akili kama zinaniluka kama sio mimi. Yaani nilijikuta niko tofauti. Basi nikashika ujauzito. Mimi
Hebu kwanza sasa utuambie huo ujauzito ulikujaje? Ilikuja ni hiyo hiyo siku ya kwanza au baada ya hapo siku ya pili ikawaje? Na mawasiliano na huyo mtu ambaye alikuwa mpenzi wako au ni jini pia yalikuwaje baada ya siku hiyo ya kwanza umefika nyumbani sasa unatuluka?
niliendelea kuwasiliana naye. Yaani tulifanya vile ndani ya mwezi. Sasa sijui mimba iliingia siku ya kwanza au mara pili, maana tulikuwa tumefanya kama mara tatu hivi kama sikosei. Tulikuwa tumefanya kama mara tatu.
Kwa hiyo ulipenda ni kitu ambacho kilitokea?
Binafsi kwa wakati huo naweza nikasema nilipenda kwa kutokujua, kwa sababu unajua jambo usilolijua ni kama usiku wa giza, umeshaelewa. Kwa hiyo unaweza ukaonekana umependa, lakini huwezi kujua ulipenda kwa sababu gani au ilikuwaje pale, huwezi ukatambua. Kwa hiyo nimekaa kama mwezi hivi nikaja kujikuta mimi ni mjamzito. Mimi nikamwambia mbona mimi ni mjamzito?
Akasema sasa una wasiwasi gani, kwani wewe upendi kuzaa na mimi? Nikamwambia basi sawa, haina shida. Lakini kuna vitu nilikuwa najiuliza.
Na hebu na hayo mazingira ambayo mlikuwa mnakutana guest nyumbani kwake na mazingira kwake ilikuwaje?
Nyumbani kwake ni bonge la jumba, yani ni bonge la jumba la Yes, mimi nilikuwa naenda kwake.
Ulikuwa unaenda kwake
Sasa nilikuwa nashangaa, huyu mbona umri wako unaonekana ni kama umri wa kijana, lakini mjengo ni mkubwa. Na pale kwenye mjengo hamna mama, hamna mdada, yani hamna kelele ya aina yoyote ambayo labda utasikia mtoto kapita au utasikia labda mama au
kama mfanyakazi.
yani ni bonge la jumba afu pazuri. Nikasema
Dodoma hiyo nyumba ipo Dodoma.
hiyo nyumba ipo Tabora.
Tabora.
Hiyo nyumba ipo Tabora hiyo. Maeneo ya Kaliua. Maeneo ya Kaliua Urambo. Basi sasa nikawa najiuliza mbona huyu mvulana ni mdogo, alafu nyumba anayokaa ni nyumba fulani hivi ya kiubosi sana, alafu haina mtu aina yoyote mwingine. Majumba vioo vioo, yani ni nyumba nzuri, nyumba ya kifahari. Ni nyumba ambayo ina gharama kubwa, hata kwa mtu wa kawaida tu kuijenga ile ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo basi mimi nilivyomwambia nina mimba, akaniambia basi wewe usijali, kwani upendi kuzaa na mimi, naomba tu utulie, sijui nini. Lakini kuna kitu nilikuwa najiuliza sana, na kuna kitu ambacho kilikuwa kinanipa mawazo. Kwa nini mimi nikitongozwa yeye anajua? Kabla ya yeye kumpigia simu unakuta yeye anajua. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nashangaa sana, hata sengine unaweza ukasimama na mtu tu, kabla mjamaliza kuongea unamuona kama pembeni katokea ananyoosha kidole hivi. Unaona labda upo katika situation, labda umekaa, kuna mwanaume anakutongoza, anatokea tu ghafla na kunyoshea kidole hivi, alafu anapotea. Umeshaelewa? Sasa akipotea sasa unabaki unajiuliza kapotea kaenda wapi? Alafu baadaye anakupigia simu, mimi sipendi mambo yako, kwa nini hautulii? Kwa nini sio mwaminifu kwangu? Kwani unahisi nini mimi sikufanyii ukarizika? Kwani unahisi unahitaji nini kwangu ambacho mimi sina nikupe wewe utulie? Basi ananisema, namwambia basi samahani, sirudii, basi hivyo. Lakini hela endelea kunipa kama kawaida. Yaani nilikuwa na hela. Nilikuwa na hela mpaka naogopa.
Kwani kitu chochote kile ni mwanaume wote akikusemesha shuleni kikitokea kitu chochote yeye anakuwa anakijua.
Yaani kitu chochote. Hata saa ingine hata kwenye nafsi yako tu ukiongea fulani, yaani ukiongea labda mimi Juma labda nampenda, siku yake nitaenda siku moja, sio tayari sauti unaisikia unakuwa hivyo, si ndio ulivyo hivyo, kumbe sio mwaminifu.
Na masomo
Yaani hizo mambo zinakuwa zinatokea tokea sana mara nyingi. Kwa hiyo mimi nikaenda, lakini kuna kitu nilikuwa nahisi, nikasema hapa sijaingia choo cha kike hapa. Hapa sijaingia
hujawahi kwa labda kumhadisia labda rafiki yako yote, mtu wako wa karibu au yule mama ambaye ulimpa hela, ukuwahi kumhadisia kitu chochote?
Sikuwahi kumhadisia, ila kuna issue ilisababisha mimi nikahadisia, kwa sababu baada ya kupata ujauzito, huwezi kuamini, siku hiyo mimi nilijifungua pale kwake. Nimejifungua tena, nimejifungua mtoto wa kiume, nimemuona miezi 9 imetimia, yani kama binadamu miezi 9 ili.
Miezi 9 kabisa na nyumbani walijua kabisa una ujauzito.
Nyumbani alikuwa anajua mama mimi nina mimba. Mama alijua ana mimba, japokuwa kulikuwa kuna utata, kulikuwa kuna vurugu za kutokuelewana kifamilia.
Okay, labda sasa utuambie sasa situation ya hapo mzima baada ya kujulikana basi una ujauzito na labda wa nyumbani wakataka mjue labda mwanaume aliyokupa ujauzito. Utuambie sasa mkasa ulikuwaje hapo siku hiyo?
Binafsi mama mimi nilimwambia mama, wewe usijali kwa sababu mimi nina mimba na hii mimba mwenyewe mwenye hii mimba anaweza kuhudumia. Hasumbui kuanzia matumizi kila kitu. Kwa hiyo nilimpanga katika staili hiyo, mama akanielewa na kweli alikuwa anaona hata jinsi nilivyobadilika. Ndio maana nikamwambia mama, ndio maana siku zote ulikuwa unanitafakari, unanidadisi mambo mengi, unaniambia kutokana na hii situation. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi mwenzio nina mimba. Mama usinichukie wala usinichukie kwa ubaya, kwa sababu mimba sio ugonjwa. Ningekuwa na ugonjwa kweli, lakini mimi nina mimba. Mama usinichukie. Mamangu kwa sababu ananipenda, mimi ni mtoto wa mwisho. Kusema ukweli, mamangu hakuchukia, mamangu hakunikasirikia, na wala mamangu hakunifukuza, ila kidogo ilileta utofauti kidogo. Lakini nashukuru hiyo siku mimi nimeenda nimejifungulia kwenye hiyo nyumba ambayo ninakwambia Fox. Ila nimejifungua tu mtoto wa kiume. Pap, sikumuona, nimemuona tu hivi pap, mtoto yule akafutika mpaka leo hii.
Sasa nikamuuliza, mimi nashangaa mbona nimejifungua lakini mtoto simuoni? Akasema mtoto yupo mazingira mazuri, mtoto analelewa sehemu nzuri, kuwa na amani. Mimi nimechukua mwanangu. Nikamwambia umechukua mwanao katika mazingira yapi mpaka wewe umechukua mwanao? Akasema
Na wakati labda unajifungua, kulikuwa na msaada gani hapo nyumbani kwake? Kuna madokta walikuja, kuna watu walikuja?
yaani nakwambiaje, nimejifungua tu kimaujiza maujiza, nimestukia tu tumbo linaniuma like kama uchungu vile. Dakika ngapi tu nikaanza kusukuma mtoto. Mtoto kweli akatoka. Yaani tupo mimi na yeye, tupo ndani wawili tu. Mtoto kalia nga nga. Mtoto ni mweupe, ni mzuri, ni mtoto wa kiume. Toka hapo sijamuona mtoto. Yaani kitendo cha kumshika hivi na kumwangalia hivi, toka hapo mtoto sijamuona. Mpaka leo hii Fox ninavyokuambia, mtoto sijamuona na wala sijui ni mtoto wa design gani, na wala sijui mpaka hivi sasa yupo katika mazingira gani. Ila mwenyewe alikuwa anasema mtoto wangu mimi nimemchukua, mwanangu mimi ninaye nimemchukua. Kwa hiyo ilivyotokea hiyo situation Fox, sikufichi, mimi nilistushwa sana, nilistuka kwa sababu nilikuwa nahisi. Ila ilivyofikia hiyo situation ya mtoto wangu ghafla kupotea, kwa kweli ilibidi nitoe nje, niongee kwa yule mama ambaye mara kwanza first one nilimpa pesa kuhesabu. Mimi nikamwambia mama, mimi si unatambua wazi kweli nilikuwa na mimba? Akasema na mimi nashangaa, ndo nilitaka nikuulize mtoto yuko wapi? Nikamwambia mimi hapa nimejifungua mtoto wa kiume. Huwezi kuamini kiasi kitendo cha mimi tu kujifungua yule mtoto, mtoto amepotea ghafla. Yule mama akasema Mungu wangu, toba, we mtoto unachosema ni kitu cha kweli? Nikamwambia ni kitu cha kweli, sikuongopei. Apia nikaapia kweli kweli. Akasema sasa mamako umemwambia? Nikamwambia mama, siwezi kumwambia kwanza, nimekuja kukwambia wewe ili mradi wewe unisaidie mimi, kwa sababu hapa unavyoniona mimi nishachanganyikiwa, akili yangu nishavurugwa, sijui hapa nilipo nafanya nini. Akasema wewe umezaa na jini. Nilistuka, nimezaa na jini? Sasa kama hata huyo jini mbona mtoto sijamuona? Akasema kwa hivyo tu ulivyonielezea toka mahusiano yako na zile pesa ambazo ulizokuja nazo hapa, pesa nyingi sana kwa mtu wa kawaida, hata kama umri ni mdogo hawezi kukupa pesa nyingi hivyo. Wewe umezaa na jini. Nikasema Mungu wangu, sasa nafanyaje? Kwanza vile tu alivyoongea yule mama umezaa na jini, ni kweli yule kaka alitokea. Yeye alitokea na akaninyoshia mimi kidole. Yule mama hakumuona yule alivyotokea, ila mimi binafsi nilimuona. Yaani alivyotokea akaninyoshia kidole akanambia. Basi yule mama alivyonifumbua akili, lakini bado kama siamini amini, lakini kama naamini, kama nimetolewa ufahamu kidogo, lakini nilivyokaa nikasema inawezekana lina ukweli. Kwa hiyo nafanyaje? Akaniambia sasa cha kufanya uende kwa ustazi ukasomewe dua, au kama una imani ya Kikristo Love D, uende kwa mchungaji nani sijui, uende ukaombewe, uende ukafanyiwe hivi na hivi. Nikamwambia alafu nikishaombewa yule mtoto atarudi au itakuwaje? Akasema sina imani kama mtoto atarudi, kwa sababu mtoto ni kama wa miujiza. Mtoto ni kama wa miujiza, yani kama jini fulani. Kusema labda wewe ukaenda ukiombewa yule mtoto atarudi ni ngumu. Sasa tunafanyaje? Ikabidi mimi hapa tutoke hapa mpaka kwa ustazi, tukaenda kwa ustazi nikamuelezea hichi kisa, kweli akasema ni kweli. Unachokisema binti ni kweli. Kwa hiyo akanianzishia tiba. Akanianzishia tiba yule ustazi. Baadaye nilifanyiwa tiba na yule ustazi.
Okay, baada ya hapo sasa, kabla ya kwenda kwa ustazi, baada ya kushauriwa hivyo, ilikuwaje sasa yule mwanaume alikutafuta baada ya hapo, baada ya kukuonyeshea mikono kwamba unachokifanya, unachomsemea kwa watu ni sio sahihi labda kwa upande wenu?
Yule mwanaume hakunitafuta tena. Kutokana yule alikuta ameshagundua mimi nini. Na alafu mimi nilikuta nimeshatoka hapo, nimeenda kwa ustazi direct. Kwa ustazi nimeenda kufanya kama tiba, kama kisomo fulani, unaelewa. Kwa hiyo yule pale hakunitafuta tena mimi. Ila mimi kama mimi kuna vitu ambavyo alikuwa ameninunulia, sikuviona. Yaani ghafla sikuviona. Mfano pesa mimi ndani nilikuwa na kama milioni 10 hivi ambayo imekaa tu.
Dada Loveness, bado tuendelee na historia yetu.
Kitu ambacho nilijishangaa, kwa nini vitu ambavyo nilikuwa nimepewa havipo. Nilikuwa ndani na milioni 10 ambazo alikuwa amenipa yeye kwa ajili ya matumizi. Milioni 10 naingia ndani hamna. Kuna nyumba nilikuwa nimenunuliwa, nyumba kama milioni 100. Nilikuwa nimenunuliwa rasmi.
Na hiyo nyumba ulinunulia maeneo gani?
Nyumba nilikuwa nimenunuliwa Dodoma. Nyumba nimenunuliwa Dodoma. Nikasema nitoke hapa niende mpaka Dodoma nikaangalie nyumba. Sehemu ile ambayo nimenunuliwa nyumba nimekuta yaani hamna nyumba, ni kama tu sehemu tu ya kawaida. Nilikuwa na gari, yani ninavyokuambia gari lilikuwa limepaki nje ya nyumba yetu ya kwa mama pale. Kwenda pale kwa mama lile gari halipo. Yaani kuna vitu viliyeyuka tu ghafla kiasi cha kwamba mpaka nikajiuliza, kwani huyu mtu vipi? Kwani hivi vitu vipi? Vina miguu? Jibu hapana. Hivi vitu vimeondoka ondoka vipi? Ndio kitu ambacho nilijiuliza sana mpaka hii leo. Kwa hiyo kitu ambacho nachotaka kuzungumza na Watanzania kiujumla, ambapo wawe
Nyumbani labda mama kiujumla, hebu tuambie situation alivyoona. Okay, binafsi labda kiujumla zaidi. Make nyumbani pia labda mama alikuwa anajua kabisa gari kama ulivyosema, gari lipo nyumbani, lilikuwa limepaki nyumbani, lakini likapotea, nyumba zimepotea, pesa zimepotea. Kiujumla mama yako pia alikwambiaje? Alichukua jukumu gani kwa upande wako?
Kiukweli ilibidi mamangu nimweke wazi. Ilibidi nianze kuzungumza naye story, toka story mbichi mpaka story inaiva. Kwa hiyo ilibidi nimweke wazi. Mama mwenyewe alistuka, mama mwenyewe alishangaa sana. Na aliomba nimpeleke mpaka kwa huyo ustazi ambaye nimeanza naye kufanya naye tiba. Mama alifika mpaka kwa ustazi, naye ustazi akasema kwa jinsi nilivyomwangalia mwanao, kwanza hayupo sawa. Mwanao hayupo sawa, anahitaji afanyiwe tiba, tena afanyiwe tiba kabisa ambayo ya kisheria. Ni tiba ambayo inatakiwa imtoe katika ulimwengu huo aliyokuwepo. Hayupo sawa mwanao. Kwa hiyo baada ya hapo mama alivyokuja kujua ukweli huo alinilaumu sana. Kwa nini ulinificha? Ila kwa sababu mama mdogo alikuwa anatambua kila kitu, ambaye ni rafiki yake yeye wa karibu. Mimi nilikuwa namuita mama mdogo. Nikamwambia mama mdogo anatambua toka story inaanza. Akasema mwanangu, kwa nini ulinificha? Vitu kama hivyo ni vitu vya matatizo na ni vitu ambavyo sio vizuri hata kwa upande wako. Vinaweza vikakuletea madhara, vikakuletea matatizo, hali ya kuwa mama yako hajui au hali ya kuwa mkubwa wako hajui, hatambui. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya siku nyingine ukikutana na changamoto kama hizo au zinafanana na hivyo, usiwe msiri wa kuhifadhi na usiwe na hiyo hii tamaa, kwa sababu wewe unaonekana ulikuwa na tamaa, ndio maana.
Okay, Loveness, ina maana sasa hiyo tamaa ambayo ulikuwa nayo imepelekea mpaka huyo jini amekatisha masomo yako baada ya mimba kupokea miezi 9 na ulikuwa unasoma.
Yes, mimi nilikuwa nasoma. Nilikuwa nasoma, nilisoma mpaka form 3. Nimeishia form 3 kwenye mwezi wa 5 hivi au wa 6. Ila sasa yani jinsi alivyoniambia yule kaka, hata masuala ya shule aliniambia hautofuatiliwa. Ni kweli sikuona kuulizwa na mwalimu mkuu, sikuona, yani sikuulizwa na mtu yoyote. Ndio kitu ambacho nilizidi kushangaa. Mbona huyu kila anachoniambia kinakuwa? Yaani akiniambia mimi nafanya hivi, lakini naamini kabisa wewe haitakuwa hivi na hivi. Mimi nikikaa nikifikiria, alafu ukija kushangaa ile kitu inakuwa kweli hivyo hivyo ambavyo jini yule amekwambia. Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa hiyo baada ya hapo masomo yakaendelea na shuleni hawakuuliza kitu chochote yani.
Masomo mimi kusema kweli, baada ya hapo ikabidi nilitoka Tabora, nikaja zangu nikaanza kusoma Mbezi Beach. Mbezi Beach kuna shule moja inaitwa Actors, iko Mbezi Beach Makonde pale Afrikana. Inaitwa Actors, ni shule ya Kisabato. Nilienda, nilipelekwa pale nikaenda kuanza form 2. Kwa sababu mimi nilikuwa shuleni na matokeo mazuri, nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa nashika nafasi nzuri. Kwa hiyo kwa upande wangu haikunisumbua. Yaani ilibidi ilivyoisha hiyo situation, matatizo yalivyokaa sawa, huo mwaka sikuendelea. Nilikuja nikaendelea, nikaenda Mbezi Beach pale nikasoma shule. Bahati mbaya tena nikaishia njiani. Kwa sababu mama yangu mzazi ambaye alikuwa ananisomesha, nilivyofika form 3, kwa sababu nilivyokuja Dar nikaenda hapo Actors Mbezi Beach nikasoma hiyo form 2. Nilivyofika form 3 mama yangu pia akafariki. Kwa hiyo nilikosa company za kuendelea kusoma kutokana na mazingira ambayo nilikuwa naishi. Nilikuwa ikabidi nikaanza kuishi na dada yangu.
nani Kibaha Mlandizi, nikaanza kuishi na dadangu basi. Kwa hiyo sikuendelea masomo, sikupata bahati tena ya kuendelea masomo, ila nilishia form 3 pale Mbezi Beach. Baada ya mamangu mzazi kufariki, ikabidi mimi masomo nikaishia njiani. Ila ukweli ndio huo.
Kwa hiyo baada ya hapo mganga sasa nani shehe, ikawaje kisomo kikawa kimeendeleaje?
Shehe alinifanyia kisomo kikubwa sana. Shehe alinipa dua, kuna dawa. Haikuishia hapo, mpaka kanisani nilienda. Haikuishia hapo tu labda kwa shehe, kwa sababu matatizo niliyokuwa nayo mimi ni matatizo makubwa. Sio kwa haraka haraka mtu anaweza akachukulia haraka haraka, anaweza akasema Love Dee, mbona kama anaongea lakini kama sio serious. Hii issue jamani ni serious, na usiombe ya kukute. Haya mambo ni yapo. Haya mambo yapo na yanafanyika katika huu ulimwengu, na haya mambo yako serious yanafanyika, na watu wapo wanapendwa na majini, watu wengi. Kwa hiyo yani usiombe, ni afadhali sijui ufanyeje, ila usiombe. Ni kitu ambacho kutoka katika ulimwengu fulani kuingia katika ulimwengu fulani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nilipambana makanisani kuombewa nini, vitu vingi nilipambana navyo kwa sababu niliachiwa matatizo makubwa. Alafu kukaa sawa nilikuwa nachelewa sana. Nilichukua almost mwaka mzima kukaa sawa. Hapo unaenda sangine kanisa hili unaombewa kwa ustazi huyu dua. Yaani nilikuwa nachanganya kwa sababu ninachoamini Mungu ni mmoja na Mungu peke yake ndo anayeponya. Kwa hiyo ninachoshukuru Mungu nilifika katika hatua nzuri mpaka hivi sasa nipo katika hali hii. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, maana sikuamini. Mimi nikiongea kitu actually huwa naongea kitu serious. Naongea kitu cha kweli, naongea kitu cha hisia. Nadhani kwa watu ambao wanajua mtu anayeongea kitu kwa hisia, mimi ni mmoja ya watu naongea kitu kwa hisia. Kwa hiyo wasikate tamaa. Cha msingi ni kupambana. Mimi ni mpambanaji sana wa maisha. Yaani ni mpambanaji, nishafanya biashara nyingi, nishafanya kazi nyingi, nishapika mama ntilie mimi ya kwangu, nishafungua saluni mpaka ya kiume nikawa nanyoa mwenyewe. Ushaelewa? Lakini mpaka hapa niliposimama namshukuru Mungu. Nashukuru hapa nilipofika. Asante Mungu. Kwa hiyo na wao wasichoki kupambana, waendelee kupambana kama ninavyopambana mimi.
Hongera bwana.
Asante.
Labda kwa story yote jumla, kwa ujumla, labda ushai labda kukataliwa na mwanaume, labda akaogopa kuwa na wewe katika mahusiano.
Yupo. Shawahi kupata mwanaume ana hela afa akajifanya kuzingua kwa kumhadithia story kama hiyo, afa akazingua. Shapata mwanaume ana hela sana. Ashanipeleka mpaka kwao, anaishi Kiburugwa, Mbagala, kuna sehemu inaitwa Kiburugwa. Ana nyumba kama hizi kama tatu. Akaniambia, Love, mimi nitakupa nyumba moja lakini nataka unizalie. Nikamwambia kuna situation ilinikuta ya jini
Situation umekutana na jini, mimba ushiki.
toka nilivyokutwa na ile situation ya jini. Mimba mimi sishiki, ila tuombe Mungu kama Mungu atasaidia. Situation ya jini, situation ndo situation gani? Nikampa story, nikamwambia yani mimi kuna 1 2 3 2 3 kilinikuta. Kwa hiyo toka nilivyomhadisia hivyo, wakati alikuta ameshasema nitakupa nyumba moja Love Dee, nitakupa na pikipiki moja Love Dee, itakusaidia tu kwenye maisha yako, ambapo unaweza ukampa mtu akakodisha akaja akakuletea hela na nini. Tulikuwa tumepanga mambo mengi. Nilivyomhadisia hii story kwanza aliniogopa. Alihisi hata ninalala au nalala na jini. Aliniogopa. Siku hiyo tu nilivyoondoka, kila nikimpigia simu apokee, nikimtumia message ajibu. Nikamwambia mwenzangu ndio umeniogopa kwa ile story ya jini. Mimi sio jini, mimi ni binadamu wa kawaida. Mpaka kesho, yani kwanza ukifika kule nilikozaliwa mimi. Nimezaliwa Tabora, Kaliwa Urambo. Watu wananiogopa, wanajua labda mimi jini au wanajua labda yule jini ameniambukiza mimi. Sijui nisemeje. Yaani wanajua mimi ni jini. Wengine wananiogopa, wengine utaona akipita eti hadi watoto unakimbia ndani. Sasa najiuliza sasa nyinyi mnakimbia ndani. Kwanza hata kama ningekuwa jini, jini anakimbiwa? Jini akimbiwi. Wananiogopa wanaume wa kule. Mimi nikienda, mfano nikienda kule Tabora kule, wakiniona Love Dee nimemuona, yule alishawahi kuishi na jini, alishazaa mtoto akapotea na jini kimiujiza.
Ina maana kule Tabora story ni kubwa sana kuhusiana na wewe kutembea na jini.
Kwa upande wa Tabora ni story kubwa, hakuna asiyejua. Yaani Tabora nzima ilitangazika kwa sababu nilienda radio nyingi kuelezea. Nilienda radio nyingi ambazo ziko Tabora kule, radio nyingi, kuna VOT, kuna CGFM, kuna UUFM, ni radio ambazo nilienda nikazungumza hili swala. Kwa hiyo mimi nimekuwa maarufu kwa hiyo story ya jini. Tabora nzima najulikana.
Okay bwana, huyo alikuwa ni Loveness na what Love D au Loveness, Love D jina ambalo sasa hivi analitumia. Okay, tulikuwa mwanzo mwisho tumeelewa story nzima kuhusiana na dada huyu ambaye imemkuta bwana kuhusiana na story ya jini. Kwa hiyo wewe ambao umetazama, una neno lolote ya kuongea, una kitu chochote cha kuchangia, ni ruksa, lakini matusi tu ni mwiko. Cha msingi ni kusubscribe hapo chini na kucomment na kushare video ili upate video nyingi nyingi na story nyingi ambazo tunaziachia hapa Foxe TV. Thanks, one love.